Hebu nyosha mikono yako juu. Sema unaweza yote. Sema unaweza yote. Unaweza yote. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Hata haya ninayopitia yanawezekana. Unaweza yote. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Glory to God. Asante Bwana Yesu unayeweza yote. Hata haya ambayo tunaona ni mlima kwetu, kwako yanawezekana. Kwako yanawezekana. Milima hukimbia uso wako, usiku na mchana kwako sawa. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen. Hebu kaa ukiwa unamtukuza Mungu wako. Tunaendelea na ujumbe mzuri ambao tulianza Jumapili iliyopita, madhara yatokanayo na hofu ya mauti. Hofu ya mauti ni adui mkubwa ambaye Mungu alisumbuka sana, ingawa kwenye kinywa chake alitamka akasema, siku utakapokula matunda haya Adam, hakika utakufa. Lakini baada ya mauti kutokea duniani kwa wanadamu, Mungu alianza kusumbuka tena kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu. Na mauti haiui mtu tu. Mambo yote ambayo ni magumu hayaendi kwenye maisha yako, kuna kifo ndani yake. Biashara, kazi za mikono zote, na huwa mauti inatembea. Ukitaka kujua, fuatilia mapigo ya Misri wakati ule Israeli Mungu anataka kuwatoa kule Misri. Biblia inasema kwamba pigo lilipokuwa linapita, lilikuwa linapiga paka wanyama, inaachwa Goshen peke yake. Haikuchagua mtu peke yake. Lakini pia unaona wakati wazaliwa wa kwanza wa Misri wanauawa, na wazaliwa wa kwanza wa wanyama walifanya nini? Waliuawa. Mauti haiui mtu tu. Mauti inaweza kuua future ya maisha ya mtu. Na ndio maana hofu yake ni kubwa. Tunapozungumza hofu ya mauti, usiweke akili yako kwenye kufa wewe. No. Mambo yako ambayo yamekwama yameshikiliwa na mauti. Na akitaka kukushusha kutoka kwenye kufanikiwa kwenye ile maendeleo yako, lazima ujue kitu atakachokifanya, anaachilia mauti kwenye vile unavyovifanya. Kwa hiyo kama kuna vita kali ambayo tunapaswa kupigana nayo ni mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Hebu tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, sasa useme nasi, maana tuko tayari na mioyo yetu imeandaliwa kwa ajili ya kukusikia wewe. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aseme na sisi na kutufundisha kwa usahihi juu ya hofu ya mauti. Uwepo wako Bwana uguse maisha ya kila mmoja ambaye anakwenda kusikia ujumbe huu. Hata wenzetu wanaosikia kwa njia ya YouTube, neema yako Bwana ikutane nao. Gusa maisha yao e Bwana, waondolee hofu ambayo imetanda katika maisha yao, hofu juu ya kesho yao, hofu juu ya maisha yao ya baadaye, hofu juu ya kile wanachokifanya kama kitafanikiwa, hofu juu ya maisha yao na mazingira ambayo wanakabiliana nao. Ninakushukuru kwa sababu utatenda, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwenye Biblia. Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu amekuwa anashughulika na mauti muda mrefu sana.
Nilikuwa nasoma nikaangalia kwenye kitabu cha Isaya sura 2 hivi na zaidi ya hizo. Sura ya 25, hebu nianze na hicho tu kwa utangulizi. Mstari wa 8 anasema hivi, amemeza mauti. Umeona? Amemeza nini? Mauti. Lakini sura ya 28 mstari wa 18, sikiliza anachokisema. Anasema hivi, na agano lenu mliloagana na mauti litabadilika. Anazungumza juu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo kwenye Isaya 54 anazungumza vizuri juu ya hofu. Mstari wa 14. Isaya 54 mstari wa 14 anasema hivi, utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Anataka kuwaondolea hofu kanisa la wakati ule ili waweze kumwamini Mungu, waweze kustahimili vishindo vya adui na vitisho vyake. Anasema nitaishughulikia hofu, haitakukaribia, nitaishughulikia hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Waebrania tulisoma wiki iliyopita sura ile ya 2 mstari wa 15 anasema hivi, Yesu alivaa mwili akapata damu kwenye mwili wake ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili awache huru wote waliokuwa wamekuwa watumwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hofu ya mauti. Hebu nataka ile Waebrania sura ya 2 mstari wa 15 nataka niisome. Anasema hivi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote, maana yake nafsi, roho na mwili, kazi, biashara, kuinuka na kulala na kutembea, kila maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanya usahau mipango yako mizuri na kuiona haina maana kama mauti. Nataka nikutolee mfano. Kwa mfano, unafanya vitu vyako vizuri, umevipanga vizuri, umeweka kila kitu na kinaenda vizuri, umewapanga watu kukusaidia, wako vizuri na mambo yanakwenda vizuri, unahesabu faida kila jioni iko vizuri, alafu ghafla unashangaa kichomi kimeanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, miezi miwili, miezi mitatu. Unaondoka kwenye biashara na kwenye mipango mizuri, unaanza kuwaza, au mimi ndio ni, au mimi ndio ni, si ndio eh? Unaanza kusema au ndio daktari, au ndio. Haleluya. Ni hofu. Hakuna mtu aliyekwambia hayo, lakini automatically inakuja ile, au nimekunywa dawa ile, kunywa na ile specialist, au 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 nikisha kuja hilo wazo, hata kuita mahesabu jioni unafanya nini? Acha. Unaanza kufikiri, daktari nibadilishie dawa. Huwezi kufikiri, hebu leteni yale mahesabu. Hofu ya mauti. Na hakuna mtu aliyekwambia. Walikuwa watumwa. Sorry. Na mpaka sasa ndio maana Mungu akasema nikufundishe. Nakumbuka tulikuwa tumeishia kwenye kipengele fulani kwamba hofu humuingiza mtu kwenye utumwa. Nataka nizungumze, Mungu ametuita sisi kama nani? Biblia inatuita sisi ni jeshi la Mungu, sisi ni askari. Leo nataka nizungumza hofu, madhara ya hofu ya mauti. Lakini nataka nikufundishe Mungu ametuhesabu nini sisi, ili kuondolee hofu kwenye maisha yako.
Biblia inasema sisi ni jeshi la Mungu na sisi ni askari. Lo, sisi ni nini? Ni askari katika jeshi la Mungu. Bwana Yesu ni jemedari na mfalme, Bwana wa vita, shujaa asiyeshindwa, akatuweka sisi chini yake, sisi kuwa askari katika jeshi lake. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya hofu, tunataka tuone tabia ya askari kwenye maisha yake. Hebu tuangalie maandiko haya kwanza. Unaweza kuwa unashangaa. Yeremia sura 51. Yeremia sura ile ya 51, mistari michache. Yeremia 51. Tusome mistari michache tu, 22. No, tusome mstari kuanzia ule wa 20 mpaka 23. Biblia inasema hivi: wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falume, na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe, kwa mimi, sisi ni jeshi, sisi ni askari, sisi ni wapiganaji. Hakuna mpiganaji mwenye hofu anayeweza kushinda vita, hakuna. Anasema sisi ni rungu la Mungu, sisi ni silaha yake ya ushindi. Anasema kwa kupitia sisi tutaharibu falume, tutaharibu farasi, tutaharibu mkulima na jozi zake za ng'ombe. Kwa sisi tutaharibu maakida. Katika ulimwengu wa roho hakuna askari mwenye hofu anaweza kushinda vita. Ndio maana Mungu akasema nikufundishe namna ya kupigana na hofu, sababu hofu ina madhara. Lo, hofu huwa inafanya imani kutindika. Kama unapita kwenye mazingira fulani ambayo unaamini Bwana anaweza kukuvusha hapo, anaweza kukutoa hapo, hofu ikikuingia huwezi kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu zikikutoa hapo, na usifikirie kufanikiwa kwenye hilo eneo. Una hofu ya kutokufanikiwa ingawa unaomba. Ni kama mtu ambaye anafanya kitu ambacho hategemei, hajapanga matokeo. Lakini Biblia inasemaje? Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni hakika, ni hakika ya mambo tunayoyaomba. Sasa ukiwa na hofu hauwezi kuwa na hakika na unachoomba. Ukiwa na hofu hauwezi kuwa na hakika ya majibu kwamba utapata majibu katika hilo. Maana una hofu ingawa unaomba, lakini una hofu ya matokeo mabaya. Kwa hiyo ina maana kwamba imani yako itakuwa inasubiri matokeo mabaya, haitasubiri ushindi kwenye hicho unachokiamini kwamba Mungu anaweza kukupa au anaweza kukufanyia. Hofu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25. Hebu nataka niisome hapo ubaoni. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25. Anasema hivi: lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu, Mtendakazi pamoja nami. Anasema askari pamoja nami. Tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Anasema askari pamoja nami. Sisi ni askari. Sisi ni askari. Sisi ni askari. Ngoja tumalizie. Muangalie tena Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo, ile Timotheo ya pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 5. Angalia anachokizungumza pale. Anasema hivi, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Unapopita kwenye shida yoyote ngumu, kwenye taabu yoyote ile, kumbuka haupiti kwa sababu wewe ni Mkristo. Unapita kama askari. Maana yake una nafasi na wewe ya kupigana na kupata ushindi kwa kutumia silaha ulizopewa na Mungu. Lakini hofu itaziangusha silaha, hofu itafanya silaha ulizonazo zisifanye kazi. Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Yaani anajaribu kufafanua ili iingie kwenye akili yetu kwamba sisi ni nini? Sisi ni nini? Anasema hakuna askari anayeweza kufanya vizuri akashinda kama anajiingiza kwenye shughuli nyingi za dunia na kupoteza nafasi yake asiitumikie. Anasema hakuna apigana vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Biblia inasema vigumu tunavyovipitia ni mashindano. Ugumu wote unaokutana nao kwenye maisha yako ni nini? Ni mashindano. Lakini sikiliza nikwambie, mbingu zinapokuona unapitia kwenye mashindano kwenye eneo lolote, liwe la uchumi, liwe la afya, liwe la uzazi, liwe la ndoa, liwe la namna gani, lolote lile, iwe shule, iwe chochote kile, Mungu mbinguni hakuoni kama mtu wa kawaida anayeteseka, anayeshindana na kitu. Mungu anakuona kama askari ambaye anapambana na hicho kama adui aliyo mbele yake. Sasa kushinda au kushindwa kunategemea kilicho ndani ya moyo wako. Ipo hofu au ujasiri? Kuna hofu au ujasiri? Kama una hofu ndani yako, umetengeneza kushindwa mwenyewe, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nizungumze haraka kidogo tabia za askari. Najua hapa kuna maaskari ambazo sitazitaja, usinikosoe kwa sababu mimi sijaingia mgambo. Haleluya. Mimi ni askari wa Yesu. Sikiliza vizuri. Tabia za askari. Tabia ya kwanza kama askari ni mtu anayejiamini. Sasa swali, unajiamini? Sikiliza nikwambie, hii tabia ya kujiamini maana yake hata kama yuko peke yake katikati ya watu mabaladhuli anaweza kuwatisha. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama yuko peke yake akiwa kwenye vazi, hata kama hana vazi, wao ni majasiri. Kuta kuna watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Yuko peke yake, anaweza kwenda pale na hey, kwa nini? Nyama tawanyikeni, si, lakini yuko peke yake tu. Sasa unasema, huyu siko peke yake, sisi tuko sisi. Na watakimbia watu. Wanakimbia nini? Ni askari. Si ndio? Kwa sababu akili ya mwanadamu inajua askari ni nini. Na ulimwengu wa roho pia mapepo yanajua sisi ni nani, yanajua. Wanatumia hofu kutudhoofisha, kutufanya tuoe watu wa kawaida, wakati ulimwengu wa kiroho unasema sisi ni masoja.
Hujiamini. Tabia ya pili, huwa hana hofu. Sasa usifikiri hawana moyo wa kuogopa ndani kama wanadamu. Lakini kuwa na hofu inayoonekana na uoga unaoonekana ni kuondoa hadhi ya heshima yao kama askari. Ingawa anaona vitu vya kuogopesha, lakini anabaki anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo watu wanajifungia ndani, yeye askari ndiye anapelekwa. Wakati watu wanaogopa anajifungia ndani, alafu yeye ndo anafanya nini? Yeye ndo anapelekwa. Nakumbuka kipindi kile, miaka ile ya nyuma, nilikuwa bado mdogo lakini nilikuwa na ufahamu. Kule kwetu sisi wakasema Idi Amin kafika Singida. Unajua wanadamu ni hofu tu. Idi Amin kafika Singida jamani, Idi Amin kafika Singida. Unaona, tukaanza kukimbia tunaelekea mashariki. Sisi tufike Dar es Salaam kwa mguu. Umeona? Wakati sisi tunakimbia tunakutana na malori yamebeba askari yanakwenda kule tunakotoka, alafu sisi tunakutana nao tunakwenda wanakotoka wao. Wala hakugeuza magari tukimbie wote. Sasa yuko Singida, wao wanaenda Singida, sisi tunaenda Morogoro. Hawana hofu, si waoga. Haleluya. Wao ni majasiri, ni majasiri. Namba 4, hawaogopi. Namba 5, hiki ndo nataka nikizungumze sana. Biblia unajua imeandikwa kwamba usiogope, usiogope, usiogope mara 365. Usiogope, usiogope. Yaani hata leo Mungu anawaambia jeshi lake msiogope. Niko pamoja na nyinyi, msiogope. Na kesho atasema msiogope. Wao askari huwa hawaogopi. Sikiliza nikwambie, si kwamba hawana woga. Woga kwenye moyo upo, lakini wameandika mkataba wa kufa kwa ajili ya ufalme. Ukisoma Ufunuo anakuambia uwe mwaminifu hata kufanya nini? Uwe mwaminifu hata kufanya nini? Wameandika hiyo. Na kwenye Biblia sasa tumeandikiwa hiyo, uwe mwaminifu hata kufanya nini? Hata kufa. Sasa unaposema uwe mwaminifu hata kufa, maana lazima usiwe mwoga. Ni rahisi kukimbia hata kama anasema uwe mwaminifu hata kufa. Lakini sifa, tabia nyingine nitasema hizi chache, nitaisema iwe ya mwisho kwa leo. Ziko nyingi lakini nimechukua tu hizi chache. Tabia nyingine, askari ana nidhamu ya hali ya juu kwa aliye juu yake. Askari ana nidhamu ya hali ya juu kwa aliye juu yake. Akiambiwa fanya, haulizi kwa nini nifanya, anafanya kwanza. Kama kuuliza tauliza baadaye, na anaweza asiulize, asipate nafasi ya kuuliza, lakini wana nidhamu ya hali ya juu juu ya aliye juu yake. Ili sasa ni tatizo la kanisa. Tatizo la kanisa. Wakristo wengi wanaferi na wanakuwa hawana nguvu za Mungu kwa sababu hawana nidhamu kwa walio juu yao. Na wanapigwa na mapepo na mashetani yanawashinda kwa sababu hawana nidhamu juu ya walio juu yao. Askari ana nidhamu juu ya aliyempita cheo, ana nidhamu sio ya kawaida. Ningeweza kuwasimamisha wangesema, si eti afande, hebu simama. Mlikuwa mnauliza kwamba nenda, alafu nasema kwa nini niende? Baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, Mkristo anasema wote tumejaa roho wa Mungu bwana. Nini nini nini. Akina Kora walisema na sisi tuna chetezo, tunakwenda na sisi kufukiza, ardhi ikafunguka ikafanya nini? Ikawameza. Nidhamu.
Kumbuka, askari wa duniani amechukua mfano wa askari wa wapi? Wa mbinguni. Vitu vinavyofanyika duniani vina picha ya vitu vilivyofanyika wapi? Mbinguni. Kerubi na serafi na malaika wa kawaida wana lenki tofauti na wana nidhamu. Hawezi Mikaeli akamtuma Gabrieli, nenda. Gabrieli anasema siwezi kupeleka habari. Kwanza wewe unaniambia hivyo kwa nini? Haiwezekani. Wana nidhamu. Na wana nidhamu juu ya Yesu. Asema akiketi kwenye kiti cha enzi wanasujudu na taji zao. Wana nidhamu. Wakristo tumepoteza nguvu na tumekuwa tunashambuliwa kirahisi kwa sababu hatuna nidhamu kama askari kwenye zile ngazi zetu za Mungu alivyotuweka. Mimi hapa naweza kusema chochote tu juu ya mtu aliye juu yangu, nikaongea chochote tu. Lakini sikiliza, yule ambaye ninaongea naye kwa sababu yuko juu yangu anaweza asisikie, lakini aliyemweka pale anasikia. Aliyemweka pale anasikia. Najua kuna wengine wageni. Unaweza kumsema mchungaji wako vibaya, mchungaji asisikie, lakini aliyemweka uwe chini yake anasikia. Sasa unaweza kushangaa unashambuliwa maeneo fulani, unapigwa, ukifanya hiki kinaharibika, kumbe huna nidhamu. Na Mungu alikuwekea kuwa askari ili uwe na nidhamu kama askari. Sasa kama unaweza ukawa jasiri, ukawa huna hofu, unaona, ukawa unajiamini, lakini kama huna nidhamu unapigwa, unashambuliwa. Unajua kwa nini wao wanajifunza sema lala chini ni kulala chini. Sasa kama kamanda anasema lala chini, maana yake kuna risasi. Wewe unasema tulale chini kwa nini? Unapigwa. Lala kwanza, risasi ikipita inawezekana usiulize hata kuuliza. Ala, kumbe aliniambia nilale, kulikuwa na risasi. Huwezi kuuliza. Kama hamna kitu unaweza kainuka sema mbona unasema tulale. Sasa wanasema wenzako wanasema tulalie nini? Yaani wewe ni jeuri kwa mkubwa wako. Tulalie nini? Risasi na kutwanga. Nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima. Ya, unajua, sijua si mzee wa kanisa sijui nani, mna chochote si wewe. Sikiliza nikwambie. Ni kitu kibaya sana. Na hapa ndipo tunapopoteza. Sasa sikwambii uniheshimu, na kufundisha neno la Mungu. Mimi huwa siombi heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mimi wanasema hivi, kama Mungu ameniheshimisha, asema atakayenitumikia nitamheshimu. Sihitaji heshima ya mwanadamu. Lakini nakufundisha ili upate ushindi kwenye vita yako. Upate kushinda na akili ikurudie, ione kosa lako linalo kusababisha upitie hapo muda mrefu. Hello? Wana nidhamu. Hallelujah. Sikiliza Mathayo sura ya 8. Twende kidogo hapa mbele. Hebu naomba Mathayo sura ya 8. Mstari wa 8 mpaka 13. Ngoja nikuonyeshe tabia za askari. Kwa nini nasema wana nidhamu? Ngoja tuisome hii hapa. Hii hapa kuna akida mmoja alikuwa na jana wake anaumwa. Anasema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili. Alikuwa anasema Yesu, ngoja nije nimponye mgonjwa wako. Lakini sikiliza nikwambie, alijua nafasi ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, mamlaka aliyonayo na neno lake alilonalo, alijua, akaamini kwa sababu ya ile mamlaka aliyonayo Yesu, nafasi ya Yesu. Akaenda kuomba msaada kwamba njoo mponye mgonjwa wangu nyumbani. Akasema ninakuja. Ghafla akabadilisha, asema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Hebu tuende mbele kidogo. Biblia inasema kwa maana mimi nami, anaeleza sasa, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Kwanza yeye mwenyewe yuko chini ya mamlaka. Alafu anasema tena na yeye alikuwa na mamlaka kwa sababu alikuwa na askari chini yake.
Anasema nikimwambia askari mmojawapo nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisikia mtu mwingine katika ile mamlaka ya kiroho akisema vibaya, akikaidi mambo fulani, usimuige. Huyo kishapoteza mwelekeo. Na mwisho wake hauwezi kuwa mbali. Atakwenda kwa kujikongoja, kwa kupambana, lakini hawezi kufanikiwa. Ni vizuri ujue hiki kitu. Mungu ametuweka kuwa askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona kuna watu hawana nidhamu zile za kiroho, usije ukafikiri ni tabia njema. Inatengeneza ukuta na kunyang'anya ile mamlaka ya kiroho ndani. Unaweza kushangaa mashetani yakakuona dhaifu. Hujafanya dhambi yoyote, ila tu ile behavior. Anasema huwa anakuja fanya hivi, hufanya. Hebu enda chini kidogo. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Si kwamba anaamini zaidi ya watu wengine, anajua nafasi ya Yesu na mamlaka yake. Sasa, sikujua kama huyu mtu atakuwa na ufahamu wa namna hii. Ni siri kubwa. Nazungumza tabia za askari. Tabia za askari. Na Mungu ametuandika kuwa askari. Sasa Wakristo wa leo tuna shida. Na mimi nimepita kwenye changamoto za namna hiyo, kwa sababu na mimi nimekuwa toka huko chini nikiwa kijana, nikiwa na vijana wenzangu. Lakini sikiliza nikwambie, wale waliokuwa hawana nidhamu kwa walio juu yetu wameferi katika ile timu yangu. Nakumbuka tulikuwa watu kama 10 hivi, tuna darasa moja tunajifunza utumishi. Tumesimama wawili tu. Wale wote walikuwa na nidhamu ya ajabu ajabu wamepotea na maisha yao mabaya. Sisi ni askari. Haina maana kwamba hata kukosea huyo ambaye yuko juu yako wala hana madhaifu. Hapana, kanuni ya kiroho inasimamiwa na Mungu mwenyewe, na anayeshughulika na huyo ni Mungu aliyemweka hapo. Wewe sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini nakufundisha hili, lakini ni kanisa, ngoja nikufundishe tu hiki kitu. Kuna vitu vingine unapaswa usifundishe kwa sababu ya mwanadamu mwenye akili inayocheza na mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri simjui mtu ambaye ana shida hiyo, lakini Mungu anasema nifundishe hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ujasiri, hebu nizungumze juu ya ujasiri kidogo. Nilikuwa najaribu kuona kibibilia, tumeona waziwazi kwamba anasema nikimwambia nenda huja, njoo huja, fanya hufanya. Nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya ujasiri. Hebu nizungumze juu ya ujasiri kama askari. Ujasiri kwa askari ni chombo muhimu sana, kwa sababu ujasiri ndio huimarisha imani katika maisha yako yote ya vita utakayopitia hapa duniani. Usije ukaruhusu kupoteza ujasiri. Mambo ya imani yoyote yale unayotaka kuyaamini yanahitaji ujasiri, kwa sababu imani husimamishwa mahali penye mazingira ya kutatanisha, mazingira magumu. Unataka usimamishe hapo. Fikiria akina Daniel, naambia mtasujudu sanamu hii, hamtaabudu kwa Mungu mwingine. Umeona? Haya, sujudu, anasema mfalme umesikia. Katika hili hatutajadiliana, sisi hatutofanya nini? Hatutasujudu. Kama kufa na tufe, na Mungu wetu atatutetea, kama kututetea atatutetea, lakini hatutathubutu kujaribu hii kusujudia sanamu. Majasiri. Na unajua katika ujasiri ndiko Mungu huwa anajitokeza.
Walikuwa majasiri mpaka wanakwenda kutupwa kwenye moto, Mungu akatokea kule. Akasema yani hawa jamaa wanakwenda na wana msimamo mpaka wanaingia kwenye moto, nitakwenda, sitavumilia nisije nikaaibika. Maana wamekuwa majasiri kwa sababu wanasema mimi nitawatangulia. Na Mungu huwa anataka atokee mtu mmoja jasiri ili watu wengine wajifunze kupitia yule, ili Mungu apate watu wengi ambao wanaweza kujiingiza kwenye ushindi kwenye maeneo tata. Kwa hiyo huwa hawezi kukubali kuaibika. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Askari mwenye hofu unajua anaweza kukimbia hata kijiti alichokanyaga mwenyewe. So unajua kama unaenda vitani utakanyaga mti, ukikanyaga karibu, alafu unaanza kufanya nini? Unafikiri adui anakufuata, kumbe ni umekanyaga mwenyewe kijiti kilichokauka, alafu unaanza mbio, unaanguka na kuanguka. So, waovu sio haki hukimbia asipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ni roho. Walawi sura ya 26 mstari wa 36. Hofu ni roho, ni pepo. Sikiliza anachokisema hapo kwa Walawi. Walawi 26 mstari wa 36. Anasema hivi: tena hao wa kwenu watakaobaki nitawatilia woga mioyoni mwao katika hizo nchi za adui zao, na sauti ya jani lililopeperushwa itawakimbiza. Umesikia? Sasa sauti tu ya jani inafanya nini? Inakukimbiza. Sasa hebu fikiri kama unakimbia jani alafu unapokwenda kule unagusa jani, maana yake mbio zenyewe. Anasema sauti ya jani iliyopeperushwa itawakimbiza, nao watakimbia kama mtu akimbiavyo upanga, nao wataanguka hapo ambapo hapana afukuzaye. Yaani ukimbia, ukiamka tena unaanguka, ukimbia tena, ukiinuka tena unaanguka. Umechoka, hakuna hata adui. Hofu huondoa ujasiri wa kusimama kwa imani. Imani inahitaji ujasiri, sababu hakuna mahali ambapo Biblia inasema uwe na imani wakati mazingira ni mazuri, mazingira rafiki. Hapana. Mahali ambapo natakiwa imani ijulikane kwamba hapa ni imani imefanya kazi, imani iliyo hai, ni mahali ambapo mazingira yake ni magumu. Alafu nakwambia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unahitaji ujasiri. Unahitaji ujasiri. Hofu huwa inayavuta mambo yaliyo mbali ambayo mtu anayaogopa, alafu inayaleta karibu. Yaani kile unachokiogopa kwenye maisha yako ndicho kitakachokuwa kinakutokea kila wakati. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo Ibilisi huwa anatengeneza hofu kwenye mioyo ya watu ili kuyafanya yale ambayo yalikuwa sio rahisi kumkaribia yule mtu ili yawe rahisi kuja. Kama unaogopa kitu fulani kwenye maisha yako, utakuwa unakutana nacho kila wakati. Kama utaogopa nyoka, kila wakati utakutana nao. Akili yako itakuwa kila wakati inaona kama unakutana na nyoka, na utakutana nao. Hofu huwa inavuta na kuyaleta mambo unayoogopa, yatakufuatilia. Na Mungu aliiweka makusudi iwe hivyo kwa sababu Mungu anataka apate askari wanaweza kusimama na kupambana na hofu, kwa sababu kuna jambo ambalo linaweza kumtambulisha Mungu hapa duniani ni pale wakati mtu amesimama katika mazingira magumu, mazingira ya kukatisha tamaa, mazingira ambayo watu wengine walikosa tumaini, alafu akaonekana mtu mmoja jasiri akasema hapa inawezekana. Yakishawezekana, mioyo ya watu wote inarudi na kumwamini Mungu.
Ayubu kuna neno alikuwa amelisema. Na unajua ukizungumza tu juu ya habari ya Ayubu, unaanza kumuona mtu mmoja ambaye amepita kwenye mazingira magumu sana hapa duniani. Na yale yote alikuwa anayasema, alikuwa anayasema yanayohusu maisha yake halisi aliyoyaishi. Maisha ya kwanza yalikuwa ya furaha na kufanikiwa. Maisha side B yalikuwa ni maisha ya dhiki na tabu na kupoteza na kuugua, kunusurika kufa. Yote aliyaishi. Aliyaishi maisha ya kufanikiwa, akaishi maisha ya uharibifu, ya kupoteza mpaka watoto. Alafu akaishi maisha ya mapigo na magonjwa katika mwili wake binafsi. Ndicho shetani alichokuwa amekilenga, kwamba ukimnyang'anya alicho nacho atakukufuru. Lakini alipoona kwamba haiwezekani, Ayubu anaendelea na msimamo, akasema unasikia Mungu, mtu anaweza kutoa vitu vyake vyote kwa ajili ya afya yake, gusa afya yake tu atakukufuru. Akarudi kwenye afya. Ayubu alibaki na msimamo ule ule. Anasema hata kama pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana, nafsi yangu nitamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hatimaye mtetezi wangu atafanya nini? Atasimama. Akiwa katika mazingira magumu sana. Katika ujasiri ule Mungu akabadilisha umateka wake. Biblia inasema wale rafiki zake waliokuwa na mdhihaki, baada ya kupita kwenye ile mapito, ujasiri ukampitisha, akasimama, akamwamini Mungu. Biblia inasema Mungu akasema nendeni, atawaombea Ayubu, lakini sio nyinyi. Nyinyi hamwezi kuomba. Kwa sababu katika mazingira yale magumu, ingawa mlikuwa hampiti wenyewe, nyinyi mliyeyuka na mkaongea vitu vya ajabu. Yeye mtu wangu Ayubu alisimama, hakunena mabovu kama mlionena juu yake. Nendeni, yeye ndiye atakayewaombea. Sasa sikiliza sasa anachokisema hapa kwenye sura ya 3 mstari wa 25 26. Anasema hivi: maana jambo hilo ni chalo, yani nalo liabudu, nalo liogopa, hunipata, nalo ni linitialo hofu hunijia. Hofu ikikutanda kwenye maisha yako, hofu ikishika maisha yako, hivyo unavyoviogopa vitatokea kwako. Anasema nalo linitialo hofu hunijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni fundi mjenzi, umekaa kwenye dari ya nyumba, hapo hapa naweza nikafanyia nikateleza nikaanguka, dakika chache zijazo unafanya nini? Unaanguka kwenye jukwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umepanda mti, unapanda mti, alafu ukifika kule juu unasema hivi hapa nikianguka, utaanza kushangaa, mikono inaanza kupata jasho, unaanza kutetemeka na utakwenda. Hofu. Wewe unaonaga wale vijana wanapanda kwenye minara sijui ya simu kule juu kabisa. Hana wazo la kusema hivi hapa nikianguka. Akifikiri tu hivyo atashuka. Hawezi kuendelea. Kwa hiyo wasingekuwepo wanaojenga ile minara. Ni majasiri. Bwana Yesu asifiwe. Siku miaka ya nyuma wale wa siku nyingi niliwatolea mfano mmoja. Nilisoma kitabu fulani kinazungumza juu ya hofu. Yule mtu wa Mungu alikuwa anafundisha kupitia mifano ya viumbe wawili, nyoka na dudumizi. Mnamfahamu dudumizi yule ndege? Kuna ndege fulani hivi, wakati mvua ikinyesha huwa analia. Sasa anasema yule dudumizi huwa anakaa kwenye manyasi. Kwa hiyo wakawepo, ni hadithi lakini za mafundisho ya kuondoa hofu. Anasema watu wawili wakiwa wanasafiri, dudumizi na nyoka, wakasema yule mtu wa kwanza Ninaomba wewe nyoka umgonge. Walikaa pembeni mwa njia. Wewe yule mtu wa kwanza yule, wewe nyoka umgonge, lakini kisha mgonga rudi ujifiche, alafu mimi nitokee ndege. Nisikilize vizuri na kufundisha hofu. Kwa hiyo alipofika yule mtu wa kwanza, walipomuona nyoka katokea kamgonga, alafu akarudi akajificha kwenye manyasi. Alafu dudumizi akatokea yule ndege akaanza kucheza cheza miguuni mwa yule mtu. Damu inatoka lakini dudumizi ndio yuko kule kwenye ile miguu. Yule mtu akasema, hii kanigonga nifikiri ni nyoka, kumbe ni kandege tu haka. Akaenda zake mpaka mjini akafika. Baadaye kuja kufuatilia mguu nauma nini, wakasema mbona kama mdudu alikung'ata, hebu kwangua, akakuta meno, wakamtibia tu akapona, kupata shida yoyote. Sasa wakasema ngoja aje wa pili, mimi dudumizi nitamgonga, alafu nitarudi kwenye manyasi, alafu we nyoka tokea kwenye miguu ya yule mtu. Mbona umecheka? Umeelewa kinachoendelea? Haleluya. Kwa hiyo yule ndege akatokea akamgonga yule mtu. Ana mdomo mkali, akamgonga, damu ikatoka, alafu akarudi akajificha. Alafu nyoka kaja kafunga ile miguu, wala hakumgonga. Akafunga miguu, baadaye akamwachia yule mtu akaanguka chini. Hey, nyoka akaning'ata. Akazimia, akafa pale pale, povu linamtoka. Ndege hajamuua, kilichomuua ni nini? Ni hofu. Utakufa kama unaruhusu hofu kwenye maisha yako. Hofu utakufa kwa kuuawa na kitu dhaifu. Hofu. Sasa hebu fikiria, yule kagongwa na nyoka na kapita vizuri, kaenda mpaka mjini, hana shida yoyote, amekwenda ametibia, amerudi amepona. Alafu huyu kaja kagongwa na ndege, alafu ndege kajificha, katokea nyoka. Sasa ya, nimegongwa tena kobra, nimegongwa na nyoka. Hofu. Kataa hofu kwenye maisha yako. Ukitaka kuona imani ikikusaidia, kataa hofu. Ukitaka kujua kwamba una imani ndani yako, hebu ondoa hofu katika yale unayoyaamini kwa Mungu wako, uone kama Mungu hatafanya. Ni hofu ndiyo imekufikisha hapo. Ni hofu ndiyo imeshikilia maisha yako yabaki hapo. Sasa unaanza kuhofu juu ya miaka yako ijayo, kama hicho unachotaka kama kitafanikiwa. Unaanza kufikiri, unahesabu miaka, miaka inaanza kukutia hofu kwamba sasa wewe unapitwa na wakati juu ya hicho unachotaka kwa Mungu. Nataka niseme hivi, ondoa hofu. Wakati wowote na majira yoyote, Mungu anaweza kufanya chochote bila kujali umri wako. Mungu hafanyi kwa ajili ya umri mdogo au mkubwa. Mungu anafanya kama Mungu kulitimiza neno lake, lakini kataa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua, ujasiri huwa unaijenga imani. Ujasiri hutengeneza utulivu wakati wa mazingira hatarishi, mazingira magumu. Ujasiri pia ni kiongozi wa kumpeleka mtu kwenye ushindi. Fikiri umeanza kuwa na hofu kwa sababu kuna vitu vimeyumba, havijaenda kama ambavyo ulitarajia. Unaanza kuwa na hofu kwa ajili ya mabadiliko ambayo unapitia. Nataka niseme hivi, hebu vaa ujasiri uone, kwa sababu katika kila mabadiliko, hata kama shetani ameyaleta, huwa kuna mpango wa Mungu pale. Sikiliza nikwambie, shetani alipomchukua Yesu kumpeleka msalabani na kumuua, alifikiri amemaliza. Kumbe mpango wa wokovu ulikuwa ndani ya kifo cha Yesu. Kila makusudi ya ibilisi ndani yake huwa kuna mpango wa Mungu kwa ajili ya kumuimarisha mcha Mungu. Ziko njia nne zinazotumika kuingiza hofu ya mauti ndani ya mtu. Njia ya kwanza ni kusikia. Kusikia.
Ndio maana wakati mwingine tunafundisha watu kwamba hebu masikio yako yalinde, usitake kusikia kila kitu. Usitafute habari za kila kitu. Kusikia. Tulipokuwa tunaanza Jumapili somo hili, tuliona kina Rahabu anasema tuliposikia tu jinsi Mungu wenu alivyokausha bahari ya Shamu na mlivyowapiga kina Sihoni na kuangamiza miji yao, hakuna mtu aliyekaa aliyebakiwa na ujasiri. Roho ya ujasiri iliwatoka wote. Tunajua hii nchi Mungu amewapa. Kwa nini? Kwa sababu wenyeji wote wa nchi hii wameyeyuka. Hakuna mwenye ujasiri hata mmoja. Kusikia. Jizuie kutafakari vitu ambavyo vinakutia hofu kadri unavyoendelea kuvisikia. Jizuie kuvitafakari. Vikatae visikae kwenye moyo wako. Usianze kuvifikiria na kurudia kuviwazia wakati umevisikia. Puuza. Vinajenga hofu ndani yako. Walisemaje? Nimesikia wamesema. Yaani wewe acha tu. Yaani nimesikia wamesema corona imeingia Kariakoo, si pa kukanyaga yani. Sasa corona imeingia Kariakoo na mimi kesho naenda. Naenda. Wamesemaje? Wamesema corona. Unazidi kujaa nini? Hofu. Na hofu ndani yake huwa inatembea na mauti. Wamesema gari limepinduka, limeua watu wote, dereva yeye kanusurika. Kesho mimi naenda Morogoro. Wamesemaje jana liliua wote likawaka moto. Kusikia. Sasa unakaa kwenye gari, kwenye siti yako na tiketi yako, kwa jina la Yesu Mungu nisaidie kama nitafika salama, haleluya. Lakini kusikia. Lakini njia nyingine inayotumika, ngoja nitaifafanua baadaye, kuona. Kila unachoona huwa kinakaa kwenye memory ya ufahamu wako. Una kazi kubwa kama unaviona vitu ambavyo vinakutengenezea hofu, jaribu kuvifuta kwenye ufahamu wako, kataa kuvitafakari kwenye maisha yako. Baadaye nitakueleza. Njia nyingine inayotumika ya tatu kuingiza hofu, ndoto, kuota. Nazungumza mambo ya ulimwengu wa roho. Ndoto. Ndoto. Njia nyingine ya nne ambayo inapitisha hofu ni mtu anaponusurika kifo kwenye mazingira yoyote yale ambayo anahisi kabisa hapa kulikuwa na kifo, huwa inajaza hofu, inatengeneza hofu. Linatokea tukio, linasikika, linaonekana, umeona, lakini haliishii vile ulivyolisikia tu na ulivyoliona, linaacha picha kwenye nafsi yako, na hiyo picha inajenga hofu. Sasa unapoanza kusikia ile ya kwanza, kusikia habari za kifo, msiba, hasa kifo cha mtu ambaye ni wa karibu, mtu aliyekuwa anagusa maisha yako, hiyo picha inaweza kabaki ikatengeneza hofu ndani yako. Inaweza kutengeneza, sio lazima itengeneze hofu ya maisha ya kifo, inaweza kutengeneza hofu ya maisha. Sasa huyu ndio nilikuwa namtegemea, nilikuwa ndio namwangalia, sasa amekufa, sasa inakuwaje? Sasa hayupo. Umesikia? Wamesema hayupo. Inatengenezeka hofu ambayo ndani yake inakatisha tamaa, na ikisha katisha tamaa inafunga ufahamu.
Kwa sababu hata kama amekufa yule mtu wa karibu uliyekuwa unamtegemea, lakini bado kwenye maisha yako kama wewe nafsi, kama nafsi, wewe kama mtu binafsi, maisha lazima yaendelee. Sasa ile hofu inafunga uwezo wa kufikiri na inaharibu msingi wa kuamini. Unapaswa kukataa habari ya vifo na vinavyosababisha uwe na hofu ndani yako, kukataa kuvitafakari. Vimetokea na vitatokea na vitapita, lakini futa hizo picha. Na lazima ufanye jitihada, kwa sababu huwa vinakaa kweli kweli, vinakaa. Unaweza kushangaa miaka hata 20, 30, 15 vimekaa iko pale. Kikitokea kitu chenye picha ya namna hiyo, unajua kumbukumbu inafanya nini, inarudi. Na inaporudi maana yake kuna pepo wako tayari sasa, ule ni mlango wanataka waingie, waanze kukushambulia tena kwa upya. Hawawezi kukuua, wanashambulia maeneo fulani yanayohusu maisha yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kushangaa mtu akapita kwenye msiba hata miaka 20 lakini bado analiaga. Kumbuka tu kidogo anaanza kulia. Maana ile roho imekamata maisha yake. Na haishughuliki eneo moja kwamba atakufa, lakini inatengeneza mazingira fulani ambayo kwenye eneo fulani mashetani watapata nafasi wakamate maisha yake. Aanze kuishi maisha duni ya majuto kwa sababu hajui mlango na hawezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyotenda kazi roho ya hofu kupitia kusikia. Lakini kuona na kusikia, kuna watu, ile eneo la kusikia, kuna watu wanasema eti wamesemaje kule? Imefanyaje? Wamesema oh, yani we acha tu. Yani mimi nimekuta pale damu imetaka pa barabara, yani mpaka nikapita mimi sasa vile vitu. Kwa hiyo hata ukiona mtu kachinja kuku pale vidamu vile, unajua nilisikia. Umekuwa mtumwa. Kuona wengine hofu imepita kupitia kuona maiti au kushuhudia mtu akiuawa kikatili, yani ile live inatengeneza hofu, inakaa. Nimeshuhudia kabisa mwenyewe, wamemjazia matairi, wamemchoma kwenye macho yangu, naona hii, yani hata nikikaa nasikia yeye, nasikia mwili wangu unaogopa. Sasa unafikiri kile kitu kinapita pale kinajipitia? No, kinatengeneza hofu pale kwenye moyo wako. Hakishughuliki na wewe kwa namna ya mwili, kinashughulika kwa namna ya rohoni, kumpenyeza nguvu fulani za adui ili ziweze kukamata, na hutakaa utambue hata siku moja. Kumbe uliingiziwa hofu. Unashangaa kwenye eneo ambalo ulikuwa unasimama kwa ujasiri, unamwamini Mungu, linapotea. Hofu ina njia za namna hiyo inaingia. Wakati mwingine unaona mtu, unaangalia picha kwenye runinga, kwenye video, unashangaa picha za kutisha zinatokea, na shetani alivyo wa ajabu anazileta. Ukitaka kusema zimeni, zimeni, imeshafanya nini? Ishaingia humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazima picha imeshaka. Au wakati mwingine mtu anaona mtu anakufa mbele yake, akufa mbele yake, ile hofu, roho ile inaingia ndani, inaanza kutafuna maisha ya huyu mtu, inapunguza mambo fulani ya imani kwenye maisha yake. Na kama hana ufahamu, ikija aikatae, apambane naye, inabaki inatesa maisha yake. Sasa ataishi, lakini ni mtumwa, mtumwa kwenye eneo fulani. Wakati mwingine unapoteza furaha, unapotea amani, na ujasiri unapotea. Ndio maana hata kwa wale watoto tunawaambia nyinyi wazazi, hebu kuna picha zingine kwenye TV wazuie watoto wasiviangalie. Zuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona watu wanaeti wanapigana sio michezo ya kupigana marisasi mle ndani, watoto wana nini? Wewe unaacha. Wanavyo, kuna mambo mawili yanajengeka. Unaweza kujengeka roho ya ukatili kwa mtoto au hofu ikajaa, na hiyo hofu ikaharibu maisha yake ya baadaye. Kwa sababu maisha ya mwanadamu katika eneo lolote kuelekea kwenye mafanikio, ujasiri una sehemu kubwa, kwa sababu hakuna maisha ambayo unaweza kuyafikia kwa uraini, kwa urahisi. Lazima ujue utakutana na ugumu ambao ili uvuke hapo unahitaji ujasiri. Iwe biashara, iwe nini, iwe chochote kile, unahitaji ujasiri. Ujasiri. Shetani akisha kunyang'anya ujasiri, amekunyang'anya future. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua unaweza kuwa umesoma vizuri, una vyeti vyote vizuri, lakini wewe kila wakati ukienda kwenye interview unafeli kwa sababu ya hofu. Unaanza kusema, hey, nakwenda kwenye interview, niombeeni. Moyo huku hivi. Hey, uliza 2 mara 3 12. Baada ya kusema 6 12. Okay. Ngapi? Ah, nimesemaje kwani? Tumeandika sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja ameenda kwenye interview, mafundi bomba hawa, mambo ya maji. Anasema tumekwenda kule kwenye interview ametuwekea vyombo vyote. Sasa akamwambia hili bomba kubwa la kutoa maji kumgawia mteja, toa laini zingine. Sasa wamekuwekea vifaa vyote. Hebu tufungie bomba ambalo linapeleka kwa mteja maji. Anasema watu tumesoma, tumefanya practical, tumefanya kila kitu, watu wengine wametoka kwenye kujitolea, lakini unashangaa anachukua kile cha mwisho cha kufunga mwisho, anafunga huku nyuma. Hofu tu. Sasa unakaa unasema, huyu vipi? Sasa mbona unaona kabisa mbona nakichukua kile ndo naanza nacho. Sasa huwezi kumwambia mwenzako, maana mko kwenye interview kila mtu anataka hiyo nafasi ya kazi. Baadaye anakuja kukumbuka kishafunga, alafu anaanza kufungua. Yule alimsimamizi wa interview anasema no, endelea. Lakini nimekosea. Utakuja kukosea wakati umefunga mteja jioni imeondoka, alafu watu wanakaa kuna nasubiri maji yanarudi nyuma baadaye kwenda mbele. Wewe umeferi, kasome tena. Hofu. Hofu ni adui mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Usifikiri naongea kitu kidogo. Hofu imekufanya uwe hapo. Kuna mambo unajipima, unaanza kushindwa mwenyewe wakati hujaenda kushindwa kwenye vitendo, kwa sababu hofu imetengeneza kushindwa. Lakini ungeweza. Kama ungevaa ujasiri, ungeweza. Kwa sababu uwezo unao. Na kuna wengine wamefungwa na hofu tu. Anakwenda kwa mtu ana appointment na huyo mtu ndiye atakayemsaidia na kumfanikisha. Akitaka kwenda sasa, je, inawezekana nisimkute? Inawezekana nisimkute. Hivi unafikiri nitamkuta kweli saa hizi? Inawezekana nisimkute. Wewe neno unawaza inawezekana usimkute, sogeza huyo huku mbele, mlete. Hofu ndani yake. Kuna hofu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Msimamishe tu hapo. Tuendelee na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona. Kuna watu roho ya mauti inawawinda kila wakati kwa sababu waliona, ikakaa hofu ndani yao, na maisha yao yote yamefungwa na hofu. Hawawezi kufanya kitu chochote kwa ujasiri. Wakati mwingine hofu wengine iliingia kwa kupitia wale wakina mama, kwa kupitia kuharibika kwa mimba.
Na hiyo ya kwanza imetengeneza mimba zingine ziharibike, kwa sababu kila anapopata mimba anakumbuka na hii inaweza ikafanya nini? Ikaharibika. Amejaa hofu. Na baada ya kujaa hiyo hofu, mashetani yameshika uzazi. Uzazi umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nizungumze juu ya ndoto kidogo, kwa sababu nataka tumalize tumshukuru Mungu. Nataka ukajiandae, nataka Jumapili kuja tufanye maombi. Kuna kitu Mungu ameniambia. Mungu anataka kubadilisha maisha yetu. Kuna vitu ibilisi kazuia kwa ajili ya hofu tu. Hofu tu. Woga tu. Kuna mtu ana hofu hata ya kuendesha gari ambalo ni mali yake. Hawezi kuendesha. Nikutana na dada mmoja miaka ya nyuma kule. Mume wake tajiri, ana fedha, kamnunulia kagari kazuri. Hivi viravo vilikuwa ndo vinaingia miaka hiyo, watu wachache tu wanazo. Yule dada yule akikaa tu kwenye gari, anasema ajali, ajali, utagonga, utagonga, utagonga. Sasa dereva naye alichokuwa anamfanyia, alikuwa anakwenda naye mahali akimpeleka sokoni. Mama, sasa na mimi ninunulie kitu fulani. Sema hela kwa kweli sina. Sema basi chukua funguo yako. Huo sio utumwa. Anasemaje? Ah, basi ngoja tu labda nimpigie baba, labda niongezee hela nikununulie nani. Hofu. Akiingia tu kwenye gari anaanza kutetemeka miguu. Anasikia ajali, ajali. Nini kilitokea? Baba yake mzazi walikuwa wakitoka Morogoro wanarudi Dar es Salaam. Walipofika maeneo ya katikati hapo Bwawani wakapata ajali, baba yake akafa. Mama yake akanusurika. Amekuja kuwa ameolewa, amezaa na watoto. Mume wake ananunua gari, kila kikaa anaona baba yake, baba yake, baba yake. Kaa tu kwenye gari anaanza kuona baba yake yuko pale kagongwa, na yeye anaona kama anagongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa ngumu kweli kumtoa hapo, kwa sababu kwanza ni mtu wa dini. Kwa hiyo ukija ukiomba anatoka pale anasema ngoja kwanza, yani wiki hii nitaanza tu kuliendesha na nini. Akirudi nyumbani anaenda kwenye dini yake, wanamhubiria vitu vingine, anakaa pale. Na kwa kweli niseme hatukumsaidia, baadaye tulipotezana, sijui mpaka leo anaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto. Ndoto, hasa ndoto za vifo, ndoto za kutisha. Wakati mwingine kuna ndoto inayoweza kuleta hofu kwenye maisha yako. Uliota lakini ilitengeneza kitu ndani. Unaweza kuota usiku unakatwa visu au unakatwa panga, alafu unashtuka, moyo unakwenda mbio hivi. Kuna pando linapandwa pale. Sasa kama Mkristo usiyejua kupangua baada ya kuamka, kupangua ile kitu, nataka nikwambie kile kitu kinabaki ni mbegu. Inakaa. Unashangaa ukilala unaota mtu anakuja kukuchoma kisu au mkuki au mshale au mtu anakukata panga, alafu unakurupuka. Unakurupuka, moyo unakwenda mbio. Nataka nikwambie utaamka asubuhi utaenda kufanya shughuli zako, lakini kuna mbegu ya hofu imekaa ikiwa kama hujashughulikia hiyo kitu, kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi kupitisha vitu vyake pia kupitia ndoto. Wakati mwingine unaweza kuota unapigwa risasi, shika mtu akaja na bunduki na kupiga risasi, alafu unashtuka, alafu unaona kwamba hii imeisha tu, imekaa, kwamba ilikuwa ndoto tu. Shetani hana sababu yoyote wala hana faida yoyote kuleta kitu tu ndoto tu wote, ili iwe nini? Kila kitu anachokileta shetani kwako kina agenda.
Nyuma yake. Hiyo kae ukijua kina agenda. Ukiota ndoto kuna agenda. Ukiota ndoto kutoka kwa Mungu akuletee Mungu, Mungu ana agenda. Ndio maana kina Yusufu waliota miganda ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliota zile nyota zikimuinamia. Aliota ndoto, ilikuwa ni agenda ya Mungu kumpa taarifa ya maisha yake ya kesho. Ibilisi naye akiruhusu kitu kije kwenye ulimwengu wa ndoto, kuna agenda anayoitengeneza, kuna kitu alikuwa anapitisha. Lo, wakati mwingine unaweza kuota unakamatwa na mnyama. Nilikuwa nazipitia ndoto fulani hivi miaka ya nyuma. Mungu alikuwa ananifundisha kitu juu ya ndoto hii na kitu, ndoto hii na kitu fulani. Kuna watu wanaota amekamatwa na mnyama, labda simba. Unaona, au basi hajamkamata, lakini anamuona anapita mahali simba wanamfuatilia yeye tu, yuko na wenzake, lakini anaonekana simba wanamtaka tu yeye. Akishtuka, anakemea. Unakemea, lakini imepandwa kwenye nini? Wewe unakemea ile ndoto kwamba asije huyo simba, ndio unavyofikiria. Lakini sikiliza, hiyo picha unayoiona imeshaingia tayari kwenye nini? Ndani ya moyo wako. Lazima uwe na muda wa kusema napangua pando lililopandwa kupitia ndoto ya yule simba, naikataa ile roho iliyokuwa inasema na mimi, naikataa, haitakaa ndani yangu. Jaribu kufundisha hivi vitu vikusaidie kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaweza, nimeviandika hapa kidogo, unaweza kuota unafukuzwa na chui, anapita juu kwenye miti, unakimbia chini, kila utakokwenda unakuta kakufuata. Alafu unajiamua kujiondoa kwenye usingizi kwa nguvu. Unajua kuna ndoto unaondoka mwenyewe huko kwenye kulala ili isiendelee kwenye maisha yako. So unaweza kushangaa kuna watu unatumbukizwa kwenye shimo, kabla hujafika chini unaamua kutoka kwenye usingizi, si ndio? Lakini tunajiuliza, bora tu ungelala ujue hatima yako. Ulishuka mpaka chini, lakini uliposhtuka hujui kinachoendelea huko. Kama unaendelea kwenda au Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tunafukuzwa na simba alafu unashtuka. Au sasa kwa China Yesu ushinde. Sasa hujui alikukamata, maana kwenye ulimwengu wa roho uliendelea kufukuzwa. Bora ungelala huko huko ujue alikukamata au hakukamata, lakini kama umeishtuka maana yake hujui umeliwa au haujaliwa. Kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi. Wewe umeshtuka, ule mpango wenyewe unafanya nini? Unaendelea. Kwa sababu si katika ulimwengu wa nyama huu. Ulikwenda huko ambako picha zipo, ukaziona, alafu ukazikataa, ukajitoa kwenye kuziona hizo picha, lakini picha zinaendelea kule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kushangaa unaota nyoka na kufukuza. Wengine nafukuzwa mbwa mkali, alafu unashtuka na kurupuka. Wakati mwingine mtu anaota anazama kwenye maji, shuka kwenye maji mengi, anajaribu kuhangaika, alafu anakurupuka kwa jina Yesu, shindwe. Alafu moyo unakwenda mbio hivi, hofu kapenya. Kwa sababu hofu ndio huwa inakokota vitu fulani ambavyo vinaweza kuja kuwa shida kwenye maisha ya mtu. Kuna vitu ambavyo Ibilisi anavitumia kuingiza roho chafu: uchungu, hofu, hasira. Uchungu, hofu, hasira. Kama wewe ni mtu wa Mungu umeokoka, unairuhusu hasira itawale maisha yako, huwezi kukosa kuwa na pepo kwenye maisha yako. Huwezi kukosa kuwa na pepo. Na hofu ni hivyo hivyo. Hofu huwa ni mlango wa kupitisha vitu vya giza kwenye maisha ya mtu. Na vinapopita haviji tu kufanya uharibifu wa kukuua. Utaishi, lakini vyenyewe vitaendelea kuoperate kwenye maeneo mbalimbali ili kutengeneza uharibifu, kuweka ukuta kwenye mambo fulani ambayo ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako, uvipate au vifanikiwe. Nataka kumaliza. Wakati mwingine kuota Unapita kwenye mapori na giza. Unaota unashangaa uko kwenye pori peke yako. Inatengenezwa hofu fulani kwenye maisha yako. Lakini wakati mwingine unaota unafukuzwa na kichaa. Yaani kichaa anakufukuza kabla hajakukamata, unashtuka, jina la Yesu Kristo. Shindwe. Unaniletea kichaa mimi wewe? Lakini huku ndani nasikia moyo unafanyaje? Kwenda mbio. Na zinazofanana na hizo. Napenda kumaliza na kukuambia hivi, kataa hofu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa hofu kwenye maisha yako. Funga vitabu vyako, simama. Simama. Muda hauruhusu kuendelea. Simama. Inawezekana Ibilisi amekufanya mtumwa kwenye eneo fulani. Alipitisha hofu akashika eneo fulani la maisha yako, na umekuwa ukijaribu kutoka hapo, hautoki. Mungu anaposema na sisi ana agenda, anataka kututoa hapo. Kuna mahali Mungu anataka ufike sasa, utoke hapo ulipo. Jesus. Hallelujah. Ulisikia nini kikakaa kwenye moyo wako, kikatawala nafsi yako, kimekufanya kuwa dhaifu wa imani? Picha gani uliyoiona ambayo imeshikilia ufahamu wako, imekamata moyo wako, ambayo imekufanya udumae kwenye mambo ya imani, ambayo pia imekufanya ukose furaha ya kumfurahia Mungu? Najua wakati naongea kuna kitu kimekuja mbele yako. Kuna kitu kimekuja mbele yako. Kuna kumbukumbu zimekujia. Au ndoto gani ambayo inakufuatilia, ambayo inatengeneza hofu ndani yako? Kati ya hizi ambazo nimezitaja ni ipi huwa inakuja mara nyingi? Kwa nini? Jiulize, kwa nini inakuja mara nyingi? Inatafuta nini? Kwa nini ije ipoteze muda wa kukufuatilia? Kuna agenda ya adui. Kuna agenda ya adui. Hebu nyosha mikono yako juu. Jesus. Kuna mahali adui amekamata. Kuna mahali adui amekufanya kuwa mtumwa. Na uko mlango ambao adui aliutumia. Nataka tufute zile picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tufute zile picha. Iko damu ya Yesu Kristo kuondoa hizo picha. Hizo picha ambazo ziko ndani yako ni antena inayofanya yale maroho hata kama yalikuwa yanapita yakikuona yanashuka hapo. Ni kama mti katikati ya shamba. Hata kama ndege walikuwa wanapita na safari zao, wakiuona wanashuka kwenye huo mti, na wakishuka lazima hawawezi kuondoka bila kula mazao yako. Yes Lord. Hebu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Adui kaandika moyoni mwangu picha inayoleta hofu juu ya maisha yangu kupitia masikio yangu na macho yangu. Kwa damu ya Yesu nafuta hizo picha. Kwa damu ya Yesu Kristo nafuta hizo picha. Picha ndani ya moyo wangu zinazojenga hofu juu ya maisha yangu. Kwa damu ya Yesu nafuta kila picha inayotengeneza mlango wa kuwaruhusu maadui kuishambulia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa kusikia kwangu na kuona kwangu na katika ndoto. Adui, ulipitisha picha ukapanda pando ndani ya moyo wangu, ninaling'oa kwa damu ya Yesu. Mimi ni rungu, nitavunja vunja kila pando uliolipanda ndani yangu kwa damu ya Yesu. Mauti, ondoa hofu ndani yangu, kwa sababu ile picha nimeifuta kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Mauti, uwe ulipitia ndoto au ulipitia macho yake au ulipitia masikio ukapata mlango wa kushambulia maisha ya huyu mtu. Najua uko hapa na najua unanisikia. Nina mamlaka kuliko aliyekutuma ufanye uharibifu juu ya maisha ya huyu mtu. Nimetumwa na Mungu kumtoa huyo mtu kwenye utumwa huu na kuamuru kusanya kila ulichokuwa umepanda humo ndani. Ondoka nacho. Ondoka nacho. Ondoka nacho. Achia mikono yake ikafanikiwe. Achia ufahamu wake uondoke kwenye huo utumwa wa fikra za hofu na mashaka. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia kwa jina la Yesu. Tulia. Mungu ameniambia nakwenda kuwaondoa watu wangu kwenye umateka, wale ambao nimechagua maisha yao yabadilike, wasiishi tena chini ya utumwa wa hofu, ili niweze kutimiza kusudi langu juu ya maisha yao. Kuna watu wamewapaka mafuta kuwa watumishi wa Mungu, mashetani wameweka hofu ndani yao, wamekuwa hawajiamini, wanaona kama hawafai, kila wanachotaka kufanya wanaona kama haiwezekani. Rabo sheke risaka rabo shaka, toka mauti kokote ulikolala kwenye hiyo nafsi, natuma mshale wa moto ukufuatilie kwenye hiyo nafsi kwa jina la Yesu. Toka na ndoto yako, toka na ndoto yako, toka na huyo mnyama uliyempandikiza kwenye moyo wake, toka huyo mnyama uliyemtuma kwenye moyo wake, toka.
Asirudi kwa Nicholas, watakuwa matajiri, watakuwa matajiri. Arudi, arudi,
Fungua moyo wako, kuna nguvu ya Mungu sio ya kawaida hapa. Usifikiri nimekuja kuleta hadithi. Mungu amekuona, Mungu amekuona, Mungu amekuona. Hebu weke moyo wako wazi mbele za Mungu kwamba Mungu umeniona, ni kweli. Haya ambayo umesema na mimi ni kweli. Na Mungu ni kwa neema tu, si kwa sababu tuna chochote tulichompa Mungu. Ni kwa neema tu. Mungu anasema na sisi vitu ambavyo ni siri katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine ulikuwa unafikiri unaota tu ndoto imejipitia. Hakuna ndoto inayojipitia. Adui huwa na agenda. Hiyo ni taarifa ulipewa, taarifa tu kwamba unafuatiliwa, taarifa kwamba tutakushughulikia. Sema Yesu, sitakaa tena kwenye utumwa huu wa mauti na hofu juu ya kazi zangu, juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu, juu ya mazingira yangu na juu ya uzao wangu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Haya, wachieni, achia huyu mtu, achia sasa hivi, achia. Huwezi kujificha tena. Ulijaza moyo wake vitu vya kumtia hofu, hata kaa chini ya hofu tena. Toka kwa jina la Yesu. Na ile picha kwenye macho yake naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwenye moyo wake. Toka, achia. Yesu, tukufu wako kutana na maisha ya hawa watu. Unaweza kukaa, unaweza kukaa, unaweza kukaa. Mama Mafuru, njoo hapa tafadhali, njoo. Nasikia nikuombee. Sijui kuna nini kinaendelea kwenye maisha yako, njoo hapa. Jesus. Sijui kuna nini kinaendelea. Simama huko pembeni. Mungu ndiye aonaye sirini. Nyosha mikono yako juu mama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ganga jeraha lililopandwa ndani ya moyo wa mama huyu. Utukufu wako mfunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako hiyo juu ya nafsi yake, ukimponya na jeraha ya nafsi yake, mauti achia kwa jina la Yesu. Haya, ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka kwa jina la Yesu. Come on, get out. Haya, mwachieni haraka katika jina la Yesu. Wewe binti unayepiga kelele, hebu sogea hapa kwangu, njoo hapa kwangu. Sogea, we jasiri. Mashetani wanasema hamtatajirika, hautatajirika. Nasema hivi, hawana mamlaka. Aliyeandika kufanikiwa kwako amekutokea leo. Toka adui kwa jina la Yesu. Haya, mwache, kimbia. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa kwa jina la Yesu.
Asirudi, asirudi, asirudi kwa Nicholas. Asirudi, asirudi. Tumuue, asirudi, asirudi, atakuwa matajiri. Asirudi, asirudi,
Wamemuondoa kwako.
asirudi kwa Nicholas.
Ilikuwa ni agenda ya kumtoa kwenu Nicolaus ili huyu binti asikae kwenu. Tumeijua siri na tuma mishale ya moto iwafuatilie kwa jina la Yesu. Toka, achia. Kuisha. Haya, safari. 1 2 3, kimbia. Na msirudi tena. Jina la Yesu Kristo. Mungu tukufu wako ufunike. Umeshajua eh? Unajua ibilisi huwa hafanyi vitu kwa kubahatisha. Ngoja nikufundishe hiki kitu kupitia binti. Shetani anaweza kukutoa mahali salama ambapo Mungu alikuweka ili ufanikiwe, kukupeleka mahali ambako sio mpango wa Mungu. Atatengeneza tu kitu fulani hivi kikutoe, na akili yako itaona ubaya, itaona hali fulani inayokushawishi kwamba bora kutoka hapa. Ukishaondoka umepoteza hatima. Nyosha mikono nyinyi mlioko hapa mbele. Niangalie mimi. Hebu fungua macho yako nitazame. Yes. Tukufu wako mfunike. Maisha yao yatengwe mbali na hofu, wala isiwakaribie, wala isishike nafsi yake. Kwa jina la Yesu, roho ya hofu toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Dada, hebu fungua macho yako. Huyu hapo, naongea na huyu. Sogea hapa. Nitazame, nisikilize.
Hakuna atakaye kufukuza hapo ulipo, ingawa una hofu ya kutokuwepo. Nyinyi mashetani shiki na wamlo muondoke sasa hivi. Na kila kitu mlichokuwa mnakifanya hakitaendelea tena juu ya maisha yake. Ninasimamisha kila mpango wenu na kuharibu. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ayaga muondoke. Fanya haraka. Fanyeni haraka. Iachie nafsi. Hofu achia nafsi yake. Na uchungu mnaondoka pamoja. Kwa jina la Yesu ondokeni. Aga. Fanya haraka. Haya, safari. Naifungua nafsi yake. Hamtaifunga tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu sema asante Yesu. Haya, ondoka haraka. Jina la Yesu. Uchungu ondoka. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Hebu sema asante Yesu. Kwa damu yako. Sema kwa sauti, asante Yesu. Kwa damu yako. Wamekuachia, nenda kapumzike. Asante Yesu. Dada sogea hapo. Mchaga. Adui achia maisha yake na mikono yake itafanikiwa. Chomoka usirudi tena. Malaika wakufuatilie. Na hofu yake haitakaa kwenye moyo wake tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kimbia na usirudi tena. Asante Yesu. Hebu nitazame. Niangalie. Niangalie mimi. Mweke mkono wewe. Ushike mikono yake yote miwili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea Jumapili, nitakuja kumaliza na tutafanya maombi. Hebu kataa hofu kwenye maisha yako. Kataa hofu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu imetengeneza ukuta. Hutavuka kama utaruhusu iendelee kukushika. Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya neema kubwa. Sante kwa ajili ya uwepo wako ambao umekuwepo katikati yetu ili kusema nasi na kurudishia sifa zote, heshima na utukufu. Sante kwa sababu ulituchagua tuingie katika nyumba yako ili kutujaza ujasiri, kwa sababu ndani yetu tumemwamini Simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti, asiyekuwa na hofu, aliyejaa ujasiri na nguvu na hekima ndani yake. Ahadi zako ni amini na kweli. Ndio maana tutaendelea kusimama kwa imani, tukiamini unalitazama neno lako upate kulitimiza. Tutenge mbali na hofu, mbali na kuonewa, kwa jina la Yesu. Hofu isitengeneze uonevu, hofu isitengeneze mlango wa mashambulizi juu ya maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe husema lile ambalo umekusudia kulifanya kwa wanadamu, na hata hili Bwana utakwenda kufanya. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu awabariki, awatunze. Hebu sema hofu Kaa mbali na mimi. Hofu, kaa mbali na mimi. Amen.